Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumefanya engagement, yani kujihusisha, kufanya mashauriano na vyombo vinavyohusika na mashtaka, upelelezi na uletaji, uandaaji wa mashtaka kwenye mahakama zetu ndani ya nchi yetu, na nimepata nafasi ya kufanya mazungumzo na afande RPC ili yeye kama mkuu wa kama mwakilishi wa IGP mkoa wa Mbeya. Nimejaribu kuzungumza naye na kumweleza concern yetu kwamba kitu gani ambacho kinapelekea au kinapelekea wateja wetu waendelee kushikiliwa kwenye vituo vyake, wakati huo muda wa kuendelea kubaki kwenye hivyo vituo ulishapita kwa mujibu wa sheria. Kama nilivyosema na nitaendelea kusema, kama nilivyosema na nitaendelea kusema na nitaendelea kusimamia hilo kwamba yoyote yale yanayoendelea kufanyika kwenye vituo vya polisi au kwenye kituo cha kati cha polisi mkoa wa Mbeya cha Mbeya kwa wateja wetu Boniface Mwabukusi, Dr. Balozi Dr. Slaa pamoja na Mdude Nyagali Chadema ni batili kwenye jicho la sheria na jicho la haki. Lakini hilo pamoja na kusema hayo, bado tuliamini kwamba na tunaendelea kuamini kwamba hivi vyombo vya usalama vinaendeshwa sio na wakoloni, vinaendeshwa na ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, vinaendeshwa na watoto wa masikini kama ambavyo na sisi wazazi wetu ni masikini, na vinaendeshwa na watu ambao wana familia zao kama ambavyo Boniface naye ana familia yake. Tulikuwa tunafanya mazungumzo na sijawa na haraka ya kupeleka nyaraka za kuwaamuru jeshi la polisi pamoja na mkuu wa mashtaka nchini kuwaleta wateja wetu mahakamani. Sijapenda kwenda hiyo haraka kwa sababu bado niliona kuna maeneo ambayo tunaweza tukazungumza na tukapata hatima. Baada ya mazungumzo hayo kutoka kwa RPC, lakini pia nimefanya mazungumzo na RPO, Regional Prosecution Officer Bwana Seif ambaye ni in charge mkoa wa Mbeya. Nimezungumza naye kwa kifupi. Mimi ni mtu mzima, naomba mnielewe, mimi ni mtu mzima. Kuna vitu unaviona kabisa kwa wenzako, wale ni vijana wenzetu, wale wengine ni wanasheria wenzetu. Kuna vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wao. Tutawalaumu bure, tutamlaumu RCO, tutamlaumu RPC, tutawalaumu askari hao wadogo wadogo hapa, tutakuwa tunapoteza muda tu na tutakuwa hatuwatendei haki. Tukumbuke kwamba hawa watu pia wana mamlaka ambazo wanawajibika kwao. Kwa mazingira hayo, baada ya kuwasikiliza, jibu ambalo wamenipa na walilotupa kwamba tuwe wavumilivu. Baada ya kutupokea jibu la kwamba tuwe wavumilivu, kwa sababu mtu mwenye kauli ya mwisho wa kuleta mashtaka, wa kusajili mashtaka katika mahakama zetu hizi katika mkoa wa Mbeya ni RPO. Kama mtu kama huyo mwenye kauli ya mwisho naye amekosa kauli, anakuambia kuwa mvumilivu kiutu uzima kama msomi mwenzake, na mimi nimelichukua hilo kwamba hebu ngoja niwe mvumilivu. Na hizi information siwezi nikakaa nazo mimi kwa sababu sio mali yangu, ni mali ya umma, na Watanzania wanataka kujua ni nini kitaendelea na nini kinaendelea. Tunamkabidhi Mheshimiwa Rais kwa sababu mpaka hapa tu wao kukaa kwenye hizo lockup za jeshi la polisi ni batili, na narudia tena ni batili. Lakini nani anazisimamia hizo? Waziri wa mambo ya ndani, sio anaitwa nani? Hata jina sifahamu.
Ni ndani. Na huyu waziri wa mambo ya ndani ni mteule wa nani? Wa rais. Nakumbuka nilikuwa miaka fulani kuna jambo lilitokea Mbarali. Walifia kwenye kituo cha polisi, walifia watuhumiwa. Walifia mle ndani. Nani aliwajibika? Alipaswa kuwajibika. Aliyepaswa kuwajibika ni waziri. Kwa hili tunamwambia rais kwa sababu waziri wa mambo ya ndani ameshindwa kulisimamia jeshi la polisi. Na huyu Masauni tunamjua alikuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi, alikuwa ni kiongozi wa UVCCM. Kwa tunamwambia Mheshimiwa Rais ashughulike na waziri wa mambo ya ndani, ameshindwa kulisimamia jeshi la polisi. Ndio maana wanaweza kakalisha watuhumiwa kwenye custody za polisi pasipo kuwapeleka mahakamani, azifi wao ni miungu. Na hawa askari wa chini wanawaonea tu, wanawaonea, na hili jambo hawalipendi, na wanatuambia kwamba wafanyaje, hawalipendi, liko nje ya uwezo wao. Ndio maana tunawaambia Mheshimiwa Rais. Sasa kwa nini hatuendi mahakamani? Hatukwenda mahakamani. Kuna mazungumzo kabla mjakwenda wapi? Mahakamani. Ndio maana tunafanya kitu kinaitwa smart engagement. Leo nitaleta application mahakamani hapa. Inaweza kama chua mpaka kuja kusikilizwa, inaweza ikachukua hata siku 14. Yaani procedure itakuchukua mpaka siku 10 na ngapi? 14. Na wao hao watakwambiaje? Ah, jambo liko wapi? Mahakamani. Bado huyo mtu yuko mikononi mwao. Ndio maana tunafanya hii smart engagement. Tuzungumze, hawa ni wenzetu, ni Watanzania, si wakoloni. Ni watu ambao tulikuwa nao darasani, ila tu tumegawanyika, kama ambavyo mwingine anakwenda Simba, mwingine Yanga, mwingine anaamua kuwa refa. Kama ambavyo mimi nilikuwa wakili wa kujitegemea, mwingine ameamua kuwa wakili wa serikali, na mwingine ameenda kwenye chombo cha maamuzi ambao ni nani? Ni mahakama. Lakini wote ni wanasheria. Kwa ndio maana tunasema kuna haya mambo tunazungumza kwamba tulipokuwa darasani haya hayakuwa. Haya ni mashinikizo ya wanasiasa. Wanasota kule ndani kwa sababu ya mashinikizo ya wanasiasa. Na mwanasiasa namba moja Tanzania ambaye ni msimamizi wa kila kitu ndani ya nchi yetu ni Mheshimiwa nani? Rais. Ndio maana tunamwambia rais hawezi kufanya kila kitu, ila atafanya kwa sisi kumwambia. Tukipiga kelele kwamba watoto wako huku tunateseka, atapata ujumbe. Wananchi wako huku, kwa sababu tuwe wa Chadema, tuwe wa CUF, tuwe ni CCR, tuwe wa CCM, bado wote rais wetu ni huyu mmoja. Ndio maana mahakama inaweza kuhukumu, lakini bado rais akasema nimekusamehe, mwachie huyu, ana mamlaka ya mwisho kabisa kutoa amri hizo za msamaha. Sisemi kwamba wamefanya makosa, nilikuwa nafafanua, lakini nikwambie tu, nisisitize tu kwamba kukimbilia haraka mahakamani kunaweza kuwa sio msaada. Picha nimeijua picha yote. Ndio maana nasema Mheshimiwa Rais tunamuomba aingilie kati.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.